Mama wa Simba, nimekuja. Hii nguo kama kawaida nilivyowaambia kwamba nikiivaa hii nguo ni ya nani? Ya wana Yanga. Sasa hii nguo ni special kwa ajili ya nani? Ya Diarra, golikipa wa Yanga. Hii gauni ni ya kumvaa golikipa wa Yanga, na nimekuja yani, hey, yani sijui nisemeje mimi leo. Fimbo yangu nimeona niweke pembeni ili nije, nimepambana mimi mwenyewe, maana fimbo naona kama vile inani hainipi nafasi. Nimeleta neno, watu wengi wamezungumza, lakini mpaka dakika hii sijawasikia wachambuzi kuongelea ili jambo la Diarra. Sasa mimi nimekuja special, nimevaa nguo yangu, nimevaa special kwa ajili ya kufunga safari. Hapa nipo safarini, natembea, natembea, naenda TFF, natembea kwa sababu sheria nazijua, naenda Kafu, natoka Kafu naenda mbele. Uamuzi lazima uwepo na utolewe, na bado sijaacha, bado naendelea kutembea kwenda mpaka kwenye sheria zote za mpira mpaka serikali yetu ya Tanzania. Kama ikiwezekana, naomba mnishike mkono kabla mimi sijachafukwa na kabla sijatembea kufika popote, maana nipo naenda, nipo natembea. Nataka kuambia sasa, kuna vitu ambavyo vipo too much ambavyo vinakuja kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Kwa watu wote wanaoangalia mpira, tunaangalia mpira wetu wa Tanzania unaangaliwa na watu mbalimbali na nchi mbalimbali, kwa sababu watu ni wapenda mpira na wanaangalia mpira kuzidi hata sisi Tanzania tuliopo hapa, maana sisi kuna waanzilishi wa mpira huko na wanachunguza na angalia kila tunachokifanya wanakiangalia. Sasa basi, ninachotaka kuambia huyu kijana huyu kaja, hii Tanzania ni ya kwetu sisi, ndo wenyeji. Hawa wamekuja ni wageni wanaokuja kwenye nchi yetu, wanataka kutuharibia mpira wetu. Kwa nini? Kwa nini tunataka kuharibiwa mpira wetu? Tunataka kuharibiwa na wachezaji wetu? Maana hawa ndo wanaokuja, wanaokuja na mbinu zao, wanakuja na mbinu kwa ajili ya kuharibu vijana wetu, ili na wao wenyewe wafanye kama jinsi huyu anavyofanya. Naomba kuuliza, why Diarra ni nani? Why Diarra kwenye nchi yetu ni nani? Why Diarra kwenye serikalini na hapa duniani kote na wacheza mpira wote, yeye ni nani? TFF, bodi ya ligi, masaa 72 hivi mpo wapi? Selemani Mwalimu alifungiwa mechi 3 na goli letu tuliokuwa amefunga likakataliwa. Yanga wao wenyewe msemaji wao waliandika barua wakaandamana, wakawaandamania nyie TFF. Ina maana wameshajifanya kwamba yani nchi hii ni ya kwao, mpira huu ni wa kwao, yani wao ndo kila kitu. Sasa hapa tumekuja tumechafukwa. Ni kitu gani? Diarra amecheleweshwa wapi? Watu wanasema Diarra atakiwi kupewa eti kwamba ahukumiwe michezo 5. Yani haiwezekani kabisa kwa michezo 5. Nimejifunga mshipi. Haiwezekani michezo 5. Diarra sio mara ya kwanza, hii ni mara nyingi.
Mara ya kwanza hiyo ambayo niliwaambia alimpiga yule kijana wa Mtibwa akatoka hapo, na sio mara ya kwanza kwenda kuwadimbura dimbura mikono vidole vyake, kuwadimbura wa nani waamuzi. Hata ile nani Zanzibar, naomba mrudie kwenye video mwangalie vidole vyake jinsi alivyoenda kwenda kumdimbura dimbura mdomoni na kwenye macho ili kuwatishia watu. Je, kama wote watafanya hivyo, magolikipa wakafanya hivyo na wachezaji wakafanya hivyo, hao waamuzi watakuwa wana nafasi? Wewe ni mchezaji kamera si zipo, si waamuzi wapo? Kwa nini uende kufanya kitendo cha namna hiyo? Unaenda kumvamia nani refa? Nadhani kama yule sio nani si ni kiongozi wake kiongozi wao wa Yanga asingeenda kumshika, yani angemjeruhi yule refa, angemjeruhi vibaya sana. Yule yupo tayari hata kama aingie mle uwanjani, maana ile timu ameshaona ni ya kwake, ameshaona kila kitu ni cha kwake. Makasiriko ni ya nini? Hiyo timu ni ya kwako. Umeahidiwa kujengewa ghorofa, umeahidiwa kujengewa nyumba, umeahidiwa kununuliwa gari la bilioni 200. Maana gari la milioni 300 400 haliwezi likakufanya kwamba pia ukafanya kitendo cha namna hiyo, kwenda kuwa na makasiriko ya namna hiyo, hmm? Lakini bado Diara mnamwacha tu hivi hivi, eh? Sasa naomba mimi TFF na bodi ya ligi wale wa masaa 72, naomba yule apewe adhabu kubwa inayoendana na madhambi aliyoyafanya mara tatu. Sasa naomba mzidishe ile mara tatu, mumzidishie mara tatu. Ina maana 5 mara 3 ni 15. Anatakiwa afungiwe michezo 15, na akiendelea ni kufukuzwa kabisa kwenye ligi zetu za Tanzania. Haitaki kudhalilisha sisi ligi yetu ya Tanzania, na sisi tupo hapa wamama ambao tunasimamia ligi yetu, hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali hicho kitu kiendelee. Nimekataa,